Hadi dakika ya mwisho mpaka akipumua hewa yake ya mwisho. Hata sikukubali wakati madaktari walisema, tukipewa ripoti tulikuwa na madam na Rachel tukiambiwa it's over. I make drama there in Nairobi Hospital. Hadi madam akanitafuta at least wanikaishe chini, tusikuamini, but tunaachia Mungu yote. My brothers, my sisters, mchungaji amenena hapa. Jambo moja nitasimama hapa kuwaambia. Kitu ya kwanza, yoyote yule amenena maovu juu ya ndugu yangu Chairman, ninasema tumemsamea kama jamii. Na kama mahali si tumekwasika, tumesikia uchungu juu it really hurts us so much, tunawasamea kama jamii. Second thing, my brother Chairman amelala pale, but one thing I know, wakati wa rapture hata saa hii ikitendeka, atakaa na Yesu mbinguni. He's born again, aliakiri ya kwamba Yesu ndiyo mwokozi wa maisha yake. Na najua amekaa mahali pema. Another thing, mimi nashukuru tu Mungu sababu I cannot talk much sababu sitaki kuwa emotion. Kitu ya kwanza tu nataka kusema, our politician Chairman anawapenda na sijui alijua anaenda sababu alisema, aliniambia wakati harusi yangu ya mwisho naomba watu wote waongee vizuri, wasifu yale yote yametendeka, lakini hataki siasa kwa harusi yake. Mumpende, mseme mambo mazuri aliyenena katika nchi aliyofanya, lakini siasa zingine tuweke mbali. God bless you so much.
Asante, tafadhali tuendelee na program. Hawa ni wageni. Oyo muhutu wefwe haingila henanga efamily ya Chebukati engene. Efamily ya kuka Chebukati. Efamily ya.